Sisi kama Soya One, nipende kusema kwamba wafanyakazi wote wa ALKOSI, kwa kweli Mungu aweze kusikia vilio vyenu. Mnafanya kazi ngumu, mnafanya kazi ya chemical, mnafanya kazi ambayo ni ya kuriski maisha yenu. Lakini kila mtu ametengewa kitengo chake, kwamba kama msinge kuwepo nyie, nasi hata leo tusingekuwa mahali hapa. Na mimi kitu ninachowaomba ambaye ni wafanyakazi wa kampuni ya ALKOSI, msichoke kutuhudumia. Tuhudumieni kwa moyo mmoja. Mnapotupa huduma, na sisi tunapoenda huko nje tunatoa huduma kwa jamii. Kwa hivyo kile tunachokipata kutoka hapa ALKOSI, tunapoenda huko nje, kwa kweli ukweli ulio wazi ni kwamba wachimbaji wenzangu mko mahali hapa, ni kweli kwamba kile tunachokipata tunagawana na jamii. Na mkisikia sasa hivi Soya One Limited, Soya One, Soya One, Soya One, inapotajwa Soya One anatajwa na ALKOSI. Kwa sababu bila ALKOSI Soya One hayupo. Bila ALKOSI lile soko la madini halina kazi. Soko la madini la Tarime halina kazi. Bila ALKOSI pale Musoma madini hawana kazi. Kwa hivyo kupitia kwenu ALKOSI, jioneni kwamba nyie ni watu bora sana katika taifa hili. Jioneni kwamba nyie ni watu muhimu sana ambao mnaongeza pato la taifa. Mnaposikia kwamba pato limepanda, mnaposikia kwamba tumepata tani kadhaa za dhahabu, jua kwamba na za ALKOSI wamehusika kwa kuongeza hilo pato. Kwa hivyo niweze kusema kwamba kwa uongozi wote wa ALKOSI, kwa kweli mimi ninawapongeza sana. Kikubwa ni kwamba Mungu aendelee kuwatetea, Mungu aendelee kuwapa mahitaji ya mioyo yenu, lakini pia Mungu asisahau kwamba pia na nyie kuna sehemu inatakiwa awapeleke. Kikubwa ninachowaomba watu wa ALKOSI, wafanyakazi wa ALKOSI, sisi wachimbaji tulioko mahali hapa tunawaangalia, lakini pia tunakuja kulinda rasilimali zetu. Lakini hata kama tutalinda vipi, kama hamtatupa ushirikiano tunafanya kazi bure. Kwa hivyo tunachokiomba kutoka kwenu na ninachokiamini, mkiendelea kutupa ushirikiano, hata sisi tusiposema mbarikiwe, Mungu wa mbinguni, kwa sababu pia na kile kinachopatikana na mazaka tunatoa kule misikitini na kanisani, mimi naamini kwamba lazima baraka zitakuja kwenu pia. Kwa hivyo mimi nisiweze kuwa na mengi sana, maana shughuli imekuwa ni wiki ya shughuli hii. Sitakuwa na mengi maana nitaongea nikirudia. Tunaenda kwenye issue ya uchaguzi. Nisipoongelea mambo ya uchaguzi nitakuwa nimetenda dhambi kubwa sana. Tunaenda kwenye uchaguzi, kuna kampeni zinaendelea, kuna vyama viko ulingoni, kuna wagombea wako ulingoni. Kwa hivyo mimi ninachowaomba waheshimiwa wote mlioko mahali hapa ni kitu kimoja, kwamba siku ya tarehe 29 ni siku ya kupiga kura. Nenda ukapige kura, rudi nyumbani ukapumzike, subiria matokeo. Hicho ndicho ninachowaomba. Kamchague mtu aliyo sahihi kwako, ambaye atakaoweza kutupushi ili watu wa wilaya ya Tarime tuweze kusonga mbele. Tarime hii ni ya kwetu sisi zote. Kwa hivyo tunahitaji tuwe na watu makini ambao wataweza kutusaidia ili pia watupe ushirikiano tunapopeleka malalamiko yetu. ALKOSI inapoenda pale kwamba inahitaji umeme na changamoto, yule kiongozi ambaye tumempeleka awe na uwezo wa kuweza kufuatilia shughuli, sio kwamba ni kazi tu kwamba ni ALKOSI ndiye aende kutafuta, na ni wajibu wa kiongozi yule ambaye amepewa dhamana, inatakiwa ashughulikie. Kwa hivyo tuchague watu makini, lakini tukishamaliza kuchagua tufanyeje? Turudi nyumbani. Mimi kwa yote nipende kusema kwamba kwa niaba ya Soya One Limited nipende kushukuru uongozi wa ALKOSI, lakini pia naomba mtupelekee sisi wachimbaji wadogo wadogo kwa mkurugenzi mkuu wa ALKOSI kwamba tuko pamoja na yeye kwa mvua, kwa jua na kwa wakati wowote. Pale patakapohitajika kwamba tunahitaji ushirikiano, Basi na sisi kama sehemu, kama taasisi binafsi, maana ALKOSI ni taasisi binafsi, SOYA One ni taasisi binafsi. Tunahitaji tujenge nguvu moja sisi wachimbaji. Unapoona mchimbaji mwenzako ana changamoto, hebu jaribu kuiona ile changamoto kama ya kwako. Na
Tumeanza mpaka sasa tulipo. Hotuba ya kilele cha wiki ya wateja, ALKOSI Elution Plant and Chemical Supply. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa wageni waalikwa, wateja wetu wa thamani na wafanyakazi wenzangu wa ALKOSI Elution Plant, mabibi na mabwana, habarini za leo. Kwa niaba ya familia nzima ya ALKOSI Elution Plant and Chemical Supply, napenda kuchukua fursa hii adhimu kuwakaribisha kwa moyo wa dhati katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya wateja, wiki ambayo tumeitenga mahususi kuenzi na kuwasherekea na kushukuru nyinyi wateja wetu wa thamani kwa mchango wenu mkubwa katika mafanikio ya safari yetu hadi hapa tulipo leo. Kwa hakika kauli yetu mbiu ya mwaka huu imekuwa ni mteja ni kiini cha ubunifu wetu. Inaakisi imani yetu thabiti kuwa kila hatua tunayoipiga, kila huduma tunayoimarisha na kila suluhisho tunalolibuni linaongozwa na hitaji la kumtumikia mteja kwa ubora wa hali ya juu. Wateja ni msingi wa mafanikio yetu katika dunia inayobadilika kwa kasi, ushindani ukiwa ni mkubwa na mahitaji ya soko yakibadilika kila siku. Wateja wetu mmeendelea mkiwa kuwa taa na kutuongoza. Maoni yenu, changamoto zenu na uaminifu wenu umetufanya tuwe sisi watoa huduma, tusiwe tu watoa huduma, bali wabunifu wa suluhisho zenye kuleta mabadiliko. Leo hii ALKOSI Elution Plant and Chemical Supply inasimama kama taasisi yenye uwezo mkubwa wa kusambaza bidhaa, huduma bora kwa kutumia teknolojia ya kisasa na si kwa sababu tu ya miundombinu. Kwa dhati kabisa tunasema asante kwa kutuamini, asante kwa kutupa mrejesho na kutujenga, asante kwa kuendelea kupitia mahitaji yetu yanayofanya tusibweteke, lakini pia tunasema asante kwa sehemu ya familia ya ALKOSI Plant. Kuangalia mbele, maadhimisho ya leo si mwisho bali ni mwanzo wa sura mpya tunayoiahidi kuendelea kuboresha huduma zetu, kusikiliza kwa makini zaidi na kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha mnapata thamani kubwa zaidi ya huduma mnazozipokea kutoka kwetu. Tunahitimisha mifumo yetu ya huduma kwa wateja, no? Tutaimarisha mifumo yetu kwa huduma kwa wateja, kuwezesha zaidi kwenye mafunzo kwa timu yetu na kuhakikisha kuwa kila mteja mkubwa na mdogo, urahisi, ukaribu, uaminifu na ubora wa huduma kutoka ALKOSI Plant. Hitimisho. Tukio hili linatukumbusha kuwa bila wateja hakuna biashara, hakuna huduma, hakuna ukuaji. Hivyo basi, tunapofunga rasmi wiki ya wateja leo, tunawashukuru kwa kuwa sehemu ya mafanikio yetu. Tunaahidi kuendelea kuwa chaguo lenu la kwanza leo, kesho na siku zijazo.
Napenda kuwafahamisha shughuli tunazozifanya sisi ALKOSI Elution Plant. Tuna kazi ya kuchenjua dhahabu. Wateja wetu wanafahamu jinsi tunavyofanya hii kazi. Kazi yetu ni kupokea material kutoka plant kuja elution. Yakifika hapa, na imani kwa uelewa wenu mtakuwa mnafahamu tunachokifanya, kwa sababu kazi hizi tunazifanya kwa pamoja, mnajua tunachokifanya. Nashukuru.
Hii huduma ni huduma ambayo imekuja kuwakomboa wachimbaji wa Tarime. Nafikiri tangu awali shughuli hii tulikuwa tukiifanya kwenda Musoma. Tulikuwa tukitumia gharama kubwa kwenda Musoma kwa sababu ni mbali. Alafu pia uaminifu ulikuwa haupo kwa watu wale waliokuwa Musoma pale katika Mairujeni. Kwa hiyo tumepata hasara kubwa sana tangu kipindi tunaenda Irujeni za Musoma. Lakini tangu ALKOSI imekuja hapa, imekuja kutusaidia sisi wadau wa madini hapa Tarime. Kwa kweli mimi nawapongeza sana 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 kwa kiwango kikubwa. Na pia mimi napenda kusema kwamba muendelee kuongeza juhudi zaidi ya hapo. Maana baadhi ya watu wengi wanapopata pongezi kwa kupongezwa, basi wanajisahau, wanatumia nafasi hiyo kwa kuharibikiwa.
Kwa mimi ningependa sana muongeze juhudi na muwe makini sana kwa kazi zenu, muendelee kuangalia pale ambapo kidogo mnaharibu, mparekebishe vizuri. Mimi nawapongeza sana, mnafanya kazi nzuri zaidi. Hata mkienda katika mashindano ya wilaya nani, tuseme mkoa au zaidi ya mkoa, mnaweza mkashika hata namba moja. Kwa hiyo tangu sisi tumeanza kuchenjua dhahabu hapa, sijawahi kumkuta mtu analalamika. Siku hizi kila anayeleta mzigo hapa anasema nimepata faida.
Basi niwaombe tumuendelee kuwa mabalozi kwa ajili ya ALKOSI. Hii yote ni kwa ajili ya kujenga, na mwisho wa siku tunasimama kama taifa. Ni kuboreshewa ile huduma ya upatikanaji, namna ya kupata vibali, kwa sababu tumekuwa na wateja ambao namna ya kupata vibali iwe ni rahisi sana, kupata vibali kusafirishia mizigo kwenda Musoma iwe ni rahisi sana kuvipata. Ndio kidogo tumeona wateja wetu wamekuwa wakinung'unika sana kwa hilo. Kwa hiyo ombi letu ni uboreshwaji uendelee zaidi.
Ukiangalia dhahabu imekuwa ni product ambayo inauzika kitaifa, so tumeenda mbali zaidi kuhakikisha tunayafikia malengo ya wateja wetu, lakini pia tunatoa sapoti kwa wachimbaji, lakini pia kwa wale wachenjuaji wa dhahabu ili kuhakikisha kwa pamoja tunayafikia malengo kama ilivyo desturi yetu ALKOSI. Sisi kama ALKOSI, palipo na mafanikio siku zote hapakosi changamoto, na sisi tumekuwa tukikutana na changamoto mbalimbali especially kwenye upande wa kutoa elimu zaidi juu ya wachimbaji, lakini pia kwa sababu tumesema tunaenda mbali zaidi ili kuhakikisha tunafikia malengo ya wateja wetu, tumekuwa na changamoto ambayo kidogo wateja wengine kukosa uaminifu, especially pale tunapowasapoti kuhakikisha wanafikia malengo yao. Wengi wao wamekuwa wakitimiza malengo na wakirudisha zile fadhila kama kuja kutoa shukrani, kurejesha vile madawa tuliowapatia kama sapoti ili kuendesha huduma zao. Lakini pia tumekuwa tukikutana na changamoto sana sana kwa wateja wachache ambao wamekuwa hawatoi ushirikiano thabiti, especially kwenye ule upande wa kurudisha ile ambayo ni halali kwa upande wa ALKOSI.
Kwa majina naitwa Chacha Soya, ni mkurugenzi wa Soya One Limited. Ni mchimbaji wa madini, mchimbaji mdogo mdogo. Binafsi naweza kusema kwamba kwa ajili ya shughuli hii iliyoko mahali hapa, nitumie nafasi hii hapa kusema kwamba kwanza nipende kuishukuru serikali kwa ushirikiano inayotupa wachimbaji wadogo wadogo. Kwa kweli serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwetu sisi wachimbaji hatuwezi kusema kwamba hatujapewa ushirikiano, bali nipende kusema, niweze kusema kwamba imetupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa mfano RMO tulionaye mkoa wa Mara amekuwa na ushirikiano wa hali ya juu, kwa sababu tunapoingia ofisini, tunapofika ofisini kwake, lakini watu wote ambao anafanya nao walioko chini yake huwa kwa kweli wanatupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Lakini tunajua kwamba tunaenda kwenye masuala ya uchaguzi na pia kuna serikali pia inaenda kuundwa nyingine tena upya, na ninachokiamini ni kwamba ile ambayo itakayoenda kufuata tunajua kwamba pia na wao watatupa ushirikiano kama ambao serikali ya awamu ya sita iliyotupa wachimbaji wadogo wadogo. Hivyo kwa niaba ya wachimbaji wote wa mkoa wa Mara, lakini pia kwa upande wa wachimbaji wa Tanzania wote kwa ujumla, nipende kusema kwamba jamani, ninawaomba tushirikiane, tuwe kitu kimoja ili tuweze kulijenga taifa letu kwa pamoja.